This is according to St. Joseph Boys High School Kitale Principal Godfrey Owuor, who said it's important for both genders to be educated for the benefit of their future and also for the development of this nation.
We know, of course, males pia wamekuwa endangered kama vile wasichana wamekuwa endangered tu in the past. Najua tumekuwa na mvuto mwingi ulikuwa umeelekea upande wa wasichana na hata wavulana wakaanza kuumia. Ukapata mara nyingine wakimaliza masomo hawafuatiliwi sana, wanapotelea kwa sababu ya this kazi ndogo ndogo za kibarua na wanapotea katika masomo. Ni muhimu sana hao watu wote wapewe basic education ili waweze kuwa watu ambao wanaweza kujiendeleza, na ningependa kuishukuru serikali kwa juhudi zao zote ambazo zinahakikisha kuwa wavulana wanapewa muda wa kutosha katika masomo yao. Tumejua tumeishi hapa Kenya, tunajua kuna subsidized secondary education. Hiyo subsidized education hiyo hailengi wasichana, hailengi wavulana, hailengi hao wote.
Owuor has also commended the government for the measures that have been put in place to strengthen the education sector.
Tunajua serikali imeweka juhudi nyingi za expansion of secondary education. We can move all of our infrastructure is being put up in very many institutions, virtually in all institutions. And at least every year there's a budget towards infrastructure. So as we expand this education at secondary, we're also expanding opportunities for the boy child, which is very, very encouraging. Na ningependa tena kufurahia zaidi the involvement of the Ministry of Interior. Kitambo ilikuwa mwanafunzi asipenda shule, ni wizara ya elimu ingeshughulika peke yake, lakini siku hizi unaenda chief, assistant chief, DCC, ACC, RC, wote wana mobilize watoto wote waende wapi?
The principal also called upon the government to finance and equip of secondary schools in Kenya in preparation for the new education curriculum CBC.
Of course, the issue of infrastructure. Of course, the current policy the government has been trying to finance. But you see, unless they look for other finances for infrastructure, that burden the government will not manage to do it alone. Yeah, because they're coming with other challenges. Remember, next year we shall have a double intake 4 months. The other year will be another double intake 4 months. For example, this school is a boarding school. We expect expansion boarding facilities, the dormitories, the toilets, the dining capacity. Yeah? We expect other academic, not just academic rooms, other academic rooms to also need to be brought in, the laboratories, the ICTs.
Reporting for Imani Television from Trans Nzoia County, I'm George Etyang.